Kwa nini wanaume hawapendi kufanya tendo la ndoa na wake zao? Kwa nini wanaume hawapendi kufanya tendo la ndoa mara kwa mara na wake zao? Naenda kulijibu hili swali. Namba moja, hawajistiri kwa waume zao. Kuna wanawake hawajistiri, anaona kisa huyu mume wangu anakaa nusu uchi mbele ya mume wake, mapaja, maziwa yako wazi, wakati vile vitu inatakiwa vionekane kwenye nini? Kwenye tendo. Yeye anaona kwa sababu huyu ni mume wangu, hata nikikaa uchi haina shida. Kwa hiyo mume wake akimtazama anamuona mapaja, anamuona maziwa. Ile hali mume wake anaizoea. Vile vitu huwa vinaleta msisimuko kule ndani kule. Lakini kwa sababu mke wake kamzoesha, hata wakiingia ndani haileti msisimuko kwa sababu ni vitu ambavyo kavizoea, kwa hiyo hamtishi kwa lolote. Tunaelewana vizuri? Najua utadharau hii kitu ya kutokujistiri kwa mume wako, lakini hii inachangia vibaya sana kwa mume wako kutokuwa na hamu na wewe, kwa sababu unakaa uchi kila muda kwa mmeo. Kwenye hii sehemu kuna watu wanaweza akasema, oh, hapo umetudanganya ya kwamba eti mwanaume akiwa anamuona mke wake yuko nusu uchi basi anakuwa hana hamu naye. Mbona malaya wa nje mwanaume akiwaona anawatamani? Subiri nikujibu. Kwa sababu gani wale malaya wa nje anawatamani? Wale anawatamani kwa sababu hajawahi kulala nao. Unajua mwanaume akishalala na mwanamke ni kama anamkinai hivi. Sasa wewe kila siku anaipata kwako, analala na wewe. Alafu tena akishalala na wewe kuna ile kitu ya kukinai, alafu tena bado unakaa nusu uchi mbele yake. Kwa hiyo unavyoendelea kukaa vile anakuwa anakukinai. Hata yule mwanamke wa nje ambaye anamtamani, siku akija kulala naye, alafu akamkuta amekaa ovyo, na yeye pia anamkinai. Namba mbili, wengi wao ni wachafu. Kuna wanawake wakati mpo kwenye uchumba alikuwa msafi, lakini baada ya kuingia kwenye ndoa ni wachafu. Unarudi unakuta chupi zimekaa huko, sijui nini imekaa, yani ovyo ovyo mpaka ufoke ndio afanye usafi. Kwa hiyo inakuwa haimpendezi mwanaume, yani mwanaume kitu kidogo kikimkosesha amani kutoka kwa mtu huyo, basi kuna hali fulani hivi anaanza kumchukulia kama ah. Inachangia pia hiyo. Kama mume wako anakuambia tabia fulani uiache, hauiachi. Namba tatu, wengi wao ni viburi, wanajeuri, wanawapinga waume zao kwa kila kitu. Hii inapunguza sana mwanaume kuwa na hisia na huyo mwanamke. Atatafuta mbinu yoyote hata aachane naye kama anajeuri, ana viburi. Inapunguza sana hii. Wengine wanaingia kwenye ndoa wameshatumika sana, hawana radha, wamechakazwa. Kuta mwanamke kabla ya kuolewa alipita na wanaume wengi wengi ambao mpaka hata ukimuuliza useme, hebu sema tu ukweli wako kutoka moyoni. Moyoni mwake ukweli anaujua ya kwamba idadi ya wanaume sijui, lakini mdomoni atakudanganya. Kapitiwa na wanaume wengi. Wengine mimi nafunguka, wengine wana maumbile manene, wengine marefu, tunaongea. Wengine wana spidi, wanatumia muda wa dakika 20, wengine dakika 30, wengine wanatumia madawa ya kujibusti masaa mangapi. Yeye huyo mwanamke anaamini ya kwamba wanaume huaga wanafanya mapenzi muda mrefu namna hii. Lakini sio kweli. Mkiingia kwenye ndoa hamfanyi hivyo mapenzi. Mwanaume akifanya mapenzi kabla ya kuoa ile ni kama starehe tu, lakini mkishaingia kwenye ndoa hafanyi hivyo. Ya kwenye ndoa ni kwa ajili ya kuzaa tu watoto, lakini sio starehe. Ila kwenye uchumba ni kama starehe. Na ndio maana mkitiwa mimba wanaume wanakataa, kwa sababu mwenzako alikuwa anakutumia wewe kama starehe, kwa sababu wewe unazaa, unabeba mimba, huyo sio mmeo. Sasa unakuta mwanamke kapitiwa namna hiyo na wanaume wengi, wengine dakika 20, wengine na maumbile ya aina gani, wengine wanatumia madawa ya kujibusti. Anaamini kwamba wanaume wote wako hivyo. Kwa hiyo hata akiingia kwenye ndoa anataka na mume wake awe hivyo. Mume wake anakuja na maumbile tofauti, analala naye muda tofauti. Halali kama wale ambao walikuwa wanajibusti, yeye anatumia nguvu zake za kawaida. Kwa hiyo anaanza kumuona mwanaume, ukimuuliza tu ajibu tu ukweli kutoka moyoni, amelala na wanaume wangapi? Hawezi kuhesabu. Amechakazwa. Na sasa hivi tunasikia kwamba kuna vidonge vya kubana uke. Kwa hiyo mkikutana kwenye uchumba mwenzako anakunywa hivyo vidonge, wewe unaamini yuko hivyo. Ukishaingia kwenye ndoa unakuja kukutana na maajabu. Kwa sababu kwenye ndoa hawezi kunywa hivyo vidonge kila siku. Unashangaa tu mume wako kapita hivi. Hamna mwanaume anapenda, wacha tu nifunguke. Hamna mwanaume anapenda uke mkubwa. Kwa hiyo wewe kama una hilo tatizo, pole sana. Unashangaa mume wako kakuzira. Kwenye uchumba alikuwa hivi, mbona ghafla? Kumbe wewe ulikuwa unajibana. Umeingia kwenye ndoa umejiachia. Mume wako anaachana na wewe. Namba tano, kutokufanya mapenzi mwanaume na mke wake mara kwa mara inachangia na uchovu wa kazi na ubizi wa kufocus na maisha. Mawazo yake yanakuwa hayapo kwenye tendo tena. Mke wake hata akipita hivi, hana hamu naye, anaona tu kama ipo ipo, nikirudi naikuta. Hana ile papara ya kwamba mwanzo alikuwa kupigia simu ili mkutane, ya kwamba nikimkosa hapa tu tusipokutana siipati. Lakini leo yuko na wewe, kwa hiyo hana papara.